Kadhaa kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao ya wakulima. Tumetengeneza mazingira mazuri ya viwanda. Tumeshatenga eneo la ekari 2000 pale Mpemba, Tunduma kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Tumetenga ekari 600 pale pale Mpemba kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu. Tumetenga ekari 2000 pale pale Mpemba kwa ujenzi wa maduka, masoko ya mazao, masoko ya mazao ya misitu, mazao ya uvuvi, mazao ya madini, na tumetenga maeneo kwa ajili ya maduka mbalimbali. Yote hii nichukue nafasi kuwatangazia wawekezaji ndani ya mkoa wa Songwe, ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, waje wawekeze Songwe. Maeneo tumeyatenga, lakini hapa hawatajutia uwekezaji wao kwa sababu ndiyo kwenye lango la nchi za kusini mwa Afrika SADC. Ili kulifikia kwa urahisi soko la Kongo, wekeza Songwe. Ili kulifikia soko rahisi la Zambia, wekeza Songwe. Ili kulifikia kwa urahisi soko la Malawi, wekeza Songwe. Ili kuifikia Zimbabwe, Botswana, wekeza Songwe. Kwa hiyo ni mahali pazuri na mkoa wa kimkakati kwa ajili ya maendeleo. Na tunawashukuru sana wawekezaji kadhaa wameshajitokeza mwaka huu kwa ajili ya viwanda vya kuongeza thamani vimeongezeka. Tumeshafungua kiwanda cha Lima Kwanza kwa ajili ya kuongeza thamani mazao ya parachichi, kimeanza kazi. Kiwanda kipya tena cha Lima Kwanza kwa ajili ya kahawa kimeshaanza ukoboaji wa kahawa. Lakini pia Majinja kwa ajili ya kiwanda tena cha kahawa. Majinja Group kiwanja cha alizeti kwa ajili ya kuongeza thamani mazao ya alizeti, kusindika alizeti na kutengeneza mafuta. Na Majinja Group tena kiwanda cha kukoboa mpunga. Viwanda vyote hivi kwa ajili ya kuongeza thamani mazao ya wakulima. Lakini kuna kiwanda pia cha sabuni cha Bwana Manyanya anajenga pale Mpemba. Lakini maeneo hayo yaliyotangaza kwa ajili ya uwekezaji, hata Mbozi tumeweka, tumetenga Nanyara ekari 900 kwa ajili ya EPZA na viwanda. Tunaye ekari 850 tumetenga kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Tunaye ekari 150 pale Iboya pia tumetenga hiyo. Na nichukue nafasi hii pia kuambia sasa hivi tuna mpango tena wa kutanua eneo letu la Kimondo kufikia ekari 1000 kwa ajili ya kuweza kukitangaza Kimondo chetu zaidi kwa ajili ya utalii. Na tumeunganisha ule utalii ili mtu akija vivutio vyetu vya utalii, tunacho Kimondo, lakini tuna maji moto, hiyo package yote iende pamoja. Tuna mapango ya popo kule Nanyara, lakini pia tuna nyayo za watu wa kale pale Mkangama, tuna michoro ya mapangoni huko Momba, tuna maporomoko ya maji kule Sange Ileje, na tuna maporomoko ya maji kule Momba. Vyote hivi tunataka tunaweka kwenye package moja, ili mtu akija kutalii Songwe asije kwa ajili ya Kimondo tu peke yake. Tunataka kwamba atembelee vyote hivi na tumpe sababu za kukaa hapa. Kwa imani yetu, akibaki hapa atakula hapa, atalala hapa, atatujaza mafuta hapa, maanake ataacha uchumi katika mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla. Badala ya zamani tunazungumza Kimondo peke yake. Kwa hiyo mtu akija anakaa siku moja au masaa anaenda kulala Mbeya. Kwa hiyo tukiunganisha hii package yote, maana yake mtu atakuwa na sababu za msingi za kuendelea kubaki